Kitu nimechogundua ni kwamba wachungaji wengi hawabadilishi economy na walokole wengi hawabadilishi economy. Reason why walokole hawawezi wakabadilisha economy ni kwa sababu walokole hawataki kufanya kazi. Mlokole ukimwambia unafanya grace product anashangaa. Ila product ndo ambaye tulikuwa tunazungumza jana tukielekeza, tulikuwa ile maeneo ya Masaki, mama akasema kwamba product ndio inabadilisha economy.
Yeah.
Yaani product ndio biashara. Lakini walokole wanataka wakae kanisani waombe, lakini hawataki kufanya biashara. Yaani mtu ana idea ya biashara, ni heri aende kwa Muhindi akaajiriwe, lakini asifanye hiyo idea akaajiri watu wengine. Ndio sababu Wahindi wanatuajiri, ndio sababu Wachina wanatuajiri, lakini sisi Wakristo wenyewe hatuwezi tukaajiriana.
Yeah.
Kenya Wasomali wameshikana. Wasomali wameshikana, Waislamu Wasomali wameshikana. Ukitaka mtaji wa biashara wanakupatia, wanafanya biashara. Na Wasomali Nairobi ndio wana maduka yote. Hata duka ambalo sisi tuko nalo sasa hivi kubwa ilikuwa ya Msomali. So Wasomali wanafanya vizuri kwenye biashara kwa sababu wamejua kwamba tu sio kuomba, unahitaji ufanye kazi.
Ni kufanya.
Ukitaka gari mzuri fanya kazi, ukitaka pesa fanya kazi, heshimu watu, kaa vizuri na viongozi. Walokole ndio watu ambao hawaheshimu viongozi, ndio watu ambao wanaomba against viongozi. Mapasta kabisa wanasimama kabisa anaomba against president. Ndio wanasimama, yani wako kinyume na kila kitu ambacho Mungu anasema tukiheshimu. Kiongozi anaweza kuwa mbaya lakini nafaa umheshimu. Sio lazima awe mlokole, lakini nafaa umheshimu.
Sawa.
Ila si walokole ndio tuko kinyume na maendeleo hata ya nchi. Ndio kwa sababu watu maskini ni Wakristo duniani. Waislamu sio maskini, matajiri Nairobi Waislamu ndio kila kitu. Wakristo sisi ndio maskini, sababu pastor anasema ukitaka kumwambia unataka kufanya biashara, anasema hii biashara haiko kwa mpango wa Mungu. Sasa sijui ya mpango wa Mungu ndio gani na ya mpango wa Mungu. Hey, anakuambia usiuze nguo hiyo iko kwa mpango wa Mungu. Na ungeuza upate chakula.